Hatua ya kwanza ilikuwa imani ni uwezo wa kununua,
Mm.
uwezo wa kununua kitu. So ndio ile tulieleza for the first time, mara ya kwanza, na tukaeleza jinsi gani Mungu ana duka kubwa, na katika hilo duka la Mungu pesa za kwenda kununua vitu ndani ya hilo duka sio dola.
Mm. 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 Mm.
Pesa za kwenda kuchukua vitu katika hilo duka la Mungu, hizo pesa zinaitwa imani.
Imani. Amen.
Katika hatua ya kwanza tulionyesha ya kwamba
Mm.
imani ni kama vile pesa,
Amen.
na haja yako wewe ndo mkate ulio dukani,
Mm. Amen.
na hitaji lako ndo mkate ulio dukani, na haja yako ndo ile njaa inayokuuma.
Mm. Mm.
Unapata vizuri hapo eh?
Up.
Ina maana kuna pesa, kuna njaa na kuna mkate ulio dukani.
Mm.
Kuna pesa, kuna njaa na kuna mkate ulio dukani, ambao unahitaji huu mkate ili kuridhisha njaa yako, ila mkate huko dukani.
Amen. Mm.
Ila hapa ulipo wewe una pesa, na hizi pesa ndo zitakurahisisha kupata mkate ulio dukani.
Mm. Amen. Mm.
Unapata vizuri hapo eh?
Pata vizuri.
Ila kwa sababu una pesa tayari ni kama vile una mkate. Unapata vizuri hapo?
Ndiyo.
Sababu una pesa za kununua nini?
Mkate.
Mkate.
Mm.
Lakini hujawa na mkate kabisa kamilifu katika mikono yako, lakini tayari una pesa za kununua ule mkate.
Mm. Amen.
So kwa sababu una pesa za kununua mkate, ni sawasawa tu kama vile ulivyo na mkate.
Mm.
Kwa hiyo una bayana ya mkate katika mikono yako.
Amen. Mm.
So mkate ndo nini? Ndo hitaji lako.
Amen. Mm.
Unapata vizuri hapo?
Mm.
Mkate ndo jibu ya hitaji lako.
Mm.
Mkate ndo jibu la matatizo yako.
Amen.
Pesa ulizo nazo za kununua mkate ndo imani.
Mm.
Kwa hiyo ile hamu, ile haja yako ndo ile njaa.
Amen.
Sasa ukija sasa katika ulimwengu wa kiroho, ni kwamba Mungu ana duka kubwa ambalo katika duka ya Mungu kuna uponyaji wa kiungu, kuna kujazwa Roho Mtakatifu, kuna matunda ya Roho Mtakatifu, kuna wema, kuna uvumilivu.
Mm. Mm. Amen.
Duka la Mungu kuna vyote, vitu vya kiroho na vitu vya kimwili pia.
Mm.
Kuna pesa, kuna magari, kuna manyumba, vyote vinalala katika hilo duka la Mungu.
Amen. Mm.
Sasa kwa kupata vitu katika hiyo duka ya Mungu inahitaji tu kitu kimoja, imani.
Imani.
Kwa hiyo unaingia katika duka la Mungu na inategemea sasa imani gani ulilo nalo wewe ndio utapata vitu mle ndani.
Mm. Mm.
Ukiwa na shilingi 1000 utapata mkate wa 1000.
1000.
Ukiwa na shilingi 10,000 utapata mkate wa 10,000.
10,000.
Kuna supermarket, kuna masoko, si kama hapa Baraka. Kuna masoko makubwa.
Mm.
Je, utaenda chukua vitu kwenye shop ambapo una hela za kiasi hicho?
Mm.
Hapana.
Mm.
Utachukua vitu kwenye duka kulingana na pesa zako, si hivyo?
Ndio hivyo.
Aha. So na ni hivyo ilivyo pia katika ulimwengu wa kiroho.
Mm.
Utapata vitu kutoka kwa Mungu kulingana na imani lako.
Amen.
Kwa hiyo imani lako ndo litakuponya.
Mm.
Imani lako ndo litakuletea haja yako.
Amen.
Hivyo unahitaji gani? Hitaji gani ambalo
Mimi ninahitaji la kupata pesa za tike. Mm. Mm.
Nimecheka. Lakini haina shida, ni hitaji nzuri, okay?
Mm. Mm.
Unahitaji la kupata pesa.
Pesa juu za kusafiri na kutoka hapa hadi na Misisi.
Pesa za kufanya nini? Okay, pesa za kutoka hapa kwenda Misisi.
Mm.
Misisi unakwenda kufanya nini?
Na kwenda kutafuta.
Unaenda kutafuta pesa. Kwa hiyo unahitaji la kupata pesa.
Mm. Pesa. Mm.
Katika duka la Yesu kuna pesa pia.
Amen.
Lakini sasa nini kitakupa hizi pesa ambazo ziko katika duka la Yesu? Ni imani.
Mm.
Umepata vizuri hapo?
Ndiyo.
Kwa hiyo usipoamini huwezi pata.
Amen.
Hata wokovu wetu unajengwa kwa imani.
Mm.
Tunaokolewa kwa imani.
Kwa imani. Amen.
Kwa hiyo kila kitu kwa Mkristo kinajengwa kwa kitu kinaitwa nini? Imani. Sasa leo tutaendea sasa pointi ya pili. Ndio hivyo tuliagana, leo ni pointi ya pili.
Mm. Mm.
Pointi ya pili ambayo ni imani hisi kuu.
Mm.
La foi super sens.
Amen.
Uko tayari eh?
Oui.
Okay. Mwanadamu wa kawaida
Mm.
Alipoumbwa na Mungu katika kitabu cha Mwanzo, tusome kwanza Mwanzo 2:16. Si wewe au kuleta Biblia yako?
Ata.
Hey, watoto waisha katakata Biblia yangu. Aya, umeshafika hapo?
Mwanzo.
Okay. Awacha mimi nisome. Mwanzo 2:16, eh? Nasoma. Bwana Mungu akamwagiza huyu mtu akisema. Unasikia hapo eh?
Ndiyo.
Ni nani anaagiza mtu?
Mungu.
Ni Mungu. Huyu mtu anayeagizwa hapa katika Mwanzo 16 ni mtu mwili ambaye mtu wa kwanza aliumbwa kabla ya huyu mtu.
Amen.
Unasikia vizuri hapo eh? Ina maana gani? Kabla ya huyu mtu wa Mwanzo 2:16 kuliumbwa mtu mwingine ambaye alikuwa ni mtu roho.
Amen.
Unanipata vizuri? Sasa huyu mtu, hebu tusome kwanza Mwanzo 1 kuanza mstari wake wa 24.
Amen.
Sawa? Au 27. Mwanzo 1:27. Sikiliza vizuri. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba.
Amen.
Ina maana katika Mwanzo Mungu aliumba mtu kwa mfano wake. Tunajua sote Mungu ni roho. Si ni hivyo eh? Na waabudu halisi watamwabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo Mungu ni nini? Ni roho. Ni roho. Kwa hiyo kama Mungu aliumba mtu wa kwanza kwa mfano wake, ina maana Mungu aliumba mtu roho. Nafikiri hapo unaelewa vizuri. Okay. Sasa wakati Mungu alipoumba huyu mtu roho, alimuumba mtu roho ameenea.
Amen.
Na akampa chombo ambacho kitasaidia mawasiliano kati ya yeye Mungu na huyu mtu. Unapata vizuri hapo eh? Akachukua hicho chombo akakiweka ndani ya roho ya huyu mtu.
Amen.
Unajua hicho chombo ni nini?
Mwanadamu.
Imani.
Imani.
Ehe. So huyu hapa hivi hajawa na zile hisia tano. Huyu hajawekwa katika mwili. Ina maana ndani ya roho ya mwanadamu kuna mawili, au imani au kutokuamini.
Amen.
Soit la foi, soit l'incrédulité. Ndio mambo haya mawili yenye kuwa ndani ya roho. Hivyo niko katika jumbe la foi, une ferme assurance. La foi c'est une ferme assurance. Kwa hiyo mtu aliumbwa na Mungu katika ulimwengu wa kiroho, na Mungu akaweka hisia ya yeye kuwasiliana na huyu mtu ambayo ni imani.
Amen.
Akaiweka ndani ya huyu mtu roho. Baadaye Mungu akachukua huyu mtu roho akamweka ndani ya mwili.
Amen.
Sikilize vizuri hapa sasa. Alipoweka huyu mtu roho ndani ya mwili, akampa sasa huyu mtu huo mwili hisia ngapi? Tano.
Amen.
Sasa hizi hisia tano hazina pale kwa kumfanya huyu mtu awasiliane na Mungu. Hapana.
Amen.
Hizi hisia tano ziko pale kufanya huyu mtu awasiliane na dunia inayomzunguka.
Amen.
Hivi unaelewa vizuri?
Naelewa.
Ila pia ni hisia. Unajua hizo hisia tano eh?
Najua.
Okay. Hizo hisia tano hazina mashaka. Hizo hisia tano zina uhakika kabisa. Hizo hisia tano haziyumbi na wewe unazikubali 100%. Unanipata vizuri eh?
Ndiyo.
Nachukua mfano. Hii ni nini?
Hiyo ni ndimu.
Hii ni ndimu. Hii ni ndimu, nina uhakika hii ni ndimu. Wala sina mashaka kabisa. Hata kama sijaikula, sawa eh? Hata kama siigusi, Lakini nina uhakika ni Ni ndimu.
Ni ndimu.
Sasa nini kinanipa uhakika kwamba hii ni ndimu? Kwa sababu ninaona.
Ninaona. Amen.
Hivi wewe nini kinakupa uhakika kama hii ni ndimu?
Kwa sababu ninaiona.
Hivi unashakia hii sio ndimu?
Eh.
Unaweza ukawe na mashaka kwamba hii si ndimu,
Ah, naaminia wake asilimia.
Au unaweza ukajifanye kama vile hauoni ndimu. Una uhakika, au usiseme ninaaminia. Tumia vizuri lugha ninazotumia. Sawa? Una uhakika 100% kwamba hii ni Na mimi pia nina uhakika 100% kwamba hii ni ndimu.
Ni ndimu.
Siigusi, sababu zile hisia tano si unazifahamu?
Ndiyo.
Zile hisia tano kuko kuona, kuonja, kugusa, kunusa na ladha.
Amen.
Si ndio hisia tano hizo? Hizi hisia tano Mungu aliupa mwili wa mwanadamu ili umsaidie mwanadamu kwa mawasiliano na dunia inayomzunguka.
Amen.
Unapata vizuri hapo? Na hizo hisia tano zina uhakika, na hizo hisia tano hauwezi zishakia, unazikubali. Tunaanza mfano kwa hisia ya kuona, ambapo mimi na wewe hapa kwenye meza yangu kuna Biblia, kuna notebook yangu, kuna ndimu.
Amen.
Una uhakika hii ni notebook, si ni hivyo?
Ndio hivyo.
Una uhakika hii hapa ni Biblia, si ni hivyo?
Ndio hivyo.
Una uhakika hiki hapa ni kisu.
Kisu.
Je, unaweza ukashakia?
Hapana.
Unaweza ukaseme yawezekana hivi gisi tulivyo hapa, unaweza ukajifanye kuona mzungu tu hapa kuko mzungu?
Hakuna.
Ina maana una uhakika na macho yako, si ndivyo?
Ndio.
Naigusa, nafunga macho. Embu wacha tu. Nafunga macho. Nina uhakika kwamba hii ni ndimu. Hata kama siioni, hata kama sijaila, lakini ninagusa muundo wake, nasema hii ni Ni ndimu.
Ni ndimu.
Ninaamini mimi hisia yangu ya kugusa. Yaani hivi kisa ninavyogusa hivi, ninakubali kabisa hii ni ndimu.
Ndimu.
Wala sishakii, wala sidanganyi. Na wewe unakubali hivyo hii ni ndimu.
Yeah, ni ndimu.
So unakubali?
Ndio.
Unakubali kabisa ni ndimu?
Ni ndimu.
Au shakii? Amen. Hivyo unaelewa vizuri eh? Ndio maana nilileta hichi kisu hapa ili uelewe vizuri. Kwa mfano nikichukua hiki kisu, ninakata. Okay? Hii ni ndimu.
Ndimu.
Hebu onja na wewe.
Hii ni ndimu.
Hiyo ni ndimu eh? Una uhakika gani kama hiyo ni ndimu? Kwa sababu umeona?
Nimeonja.
Hii ni ndimu.
Ndimu kabisa.
Ya, sasa unaona huo uhakika tulio nao ya kwamba hii ni ndimu eh? Na huo uhakika ni 100%, Wala hauna mashaka hata kidogo mle ndani.
Mia.
Na wewe na mimi sote tunaaminia hisia zetu tano.
Amen.
Wakati hizi hisia tano hizi ni potovu, zinaweza zikadanganya. Hey. Kuko wale watu wanaonaga maluelue, anaona ni blue kumbe ni yellow. Hizi hisia hizi hata kama tunaziaminia, lakini zinaweza zikadanganye.
Amen.
Na hizi hisia hizi ziko limited kwa mambo ya hapa duniani. Hizi hisia zinatusaidia tu kuwa na mawasiliano na mambo ya hapa. Sasa kuna hisia nyingine.
Amen.
Hizi moja si umeniambia ulikuwa na uhakika.
Nilikuwa na uhakika.
Je, ulikuwa na mashaka?
Hapana.
Aha. Sasa kuna hisia nyingine.
ya vitu visivyoonekana. Hizi hisia tano ambazo tumetaja hapa, ndimu si inaonekana ndo hii,
Inaonekana.
Notebook yangu si inaonekana ndo hii, Bible yangu si inaonekana ndo hii.
Inaonekana.
Amen.
Amen.
Sasa kuna vitu vingine katika hapa hapa tulipo, kuna vitu vingine havionekani
Amen.
hapa hapa tulipo mimi na wewe. Kuna vitu vingi hapa havionekani kwa haya macho yetu ya nyama.
Amen.
Hapa hivi tulipo mimi na wewe kuna wamalaika,
Amen.
huwezi kuwaona kwa haya macho ya nyama, wako hapa.
Amen.
Hapa hivi tulipo mimi na wewe kuna rekodi za mbinguni ambazo zinaturekodi. Kuna antena za mbinguni ziko hapa zinarekodi haya mazungumzo, zinachukua mpaka picha.
Amen.
Hauzioni kwa macho, lakini zipo.
Amen.
Sasa unaziona kwa njia gani? Sasa
Hizo.
tusome sasa kwanza, turudi pale kwenye Waebrania. Hebu turudi hapo kwenye Waebrania. Waebrania 11, si ndio versi yetu? Inasema hivi: basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo.
Hakika.
Hakika. Imani, ulikuwa na hakika na hii ndimu. Mimi si nilikuuliza una uhakika na hii ni ndimu? Wewe ukasema ndio, nina uhakika.
Ndio.
Si mpaka sasa hivi una uhakika hii ni ndimu, sababu unaiona kwa macho yako.
Sababu naiona.
So kama vile jinsi unavyoamini macho yako na una uhakika na macho yako hii ni ndimu, unaamini hisia za hayo macho yako.
Amen.
Kuna hisia nyingine sasa ya mambo yatarajiwayo,
Amen.
na hiyo hisia hiyo ina uhakika na hayo mambo yatarajiwa, uhakika nayo hiyo hisia hiyo haishakii. Hiyo hisia kama vile una uhakika hii ni ndimu,
Amen.
unaomba mpaka uelezwe sana hii ni ndimu. Unaomba mpaka kutoke Ispat kutoka Marekani aje akueleze hii ni ndimu.
Hapana, ni kuiona tu na mimi nafahamu kama
Yaani wewe unaiona tu pam pam na unajua ni ndimu.
ni ndimu.
Inaomba dakika 10, inaomba sekunde 2, ni moja kwa moja pam pam, na unaamini kama ni ndimu.
Hapana.
Hivi si mambo yako wazi hayo?
Yako wazi.
Je, unaweza kujifanya kama vile hauoni ndimu?
Hapana.
Si unaiona ndo hii na una uhakika nayo.
Naiona.
Sasa tofauti ya haya mambo tunayoyaona, kuna mambo mengine yatarajiwayo.
Amen.
Wewe kama Mkristo unatarajia nini? Kupata uzima wa milele, si ndivyo? Unatarajia nini? Mungu atakulinda.
Ndio.
Unatarajia nini? Kujazwa Roho Mtakatifu.
Ndio.
Unatarajia nini? Malaika wako na wewe.
Ndio.
Unatarajia nini? Yes, yale mambo yote ambayo unayatarajia, ili kwamba sasa kuna hisia nyingine sasa ya kuwa na uhakika nayo, sio tena macho.
Amen.
Huwezi tarajia uzima wa milele kwa macho. Kuona sio kuamini,
Amen.
sio tu kusikia. Kusikia bila imani ni kazi bure.
Amen.
Imani huja kwa kusikia, sio kusikia huku kwa haya masikio. Nafikiri tulishaongea maana yake pale, imani huja kwa kusikia. Unapata vizuri? Naendelea kusoma. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Bayana, so unaona bayana, yani bayana, yani wazi, kama vile unavyoona hii si unaiona hii, iko bayana hii, sababu unaiona ndimu hii, si unaona iko bayana, unaiona sana.
Wazi. Naiona ndio. Ndio.
Sasa kuna mambo mengine yasiyoonekana. Hebu funga macho.
Nafunga.
Unaona ndimu?
Hapana.
Hauoni ndimu?
Sioni.
Fungua macho. Unaona ndimu?
Ninaona ndimu.
Voilà.
Amen.
So ubayana wa ndimu unauona kwa macho yako.
Kwa macho yangu.
Sasa kuna ubayana mwingine wa mambo yasiyoonekana, sasa yawe wazi mbele yako. Hiyo hisia hiyo sio tena macho, sio tena masikio, sio tena kugusa, sio tena kunusa.
Amen.
Sasa hayo mambo yasiyoonekana ndo mambo ya kiroho, sio mambo ya hii dunia, ni mambo ya kiroho. Mambo ambayo, na hayo mambo ndo mengi sana kuliko yale tunayoyaona.
Amen.
So hiyo hisia ni moja tu inayofanya kazi kama vile macho, kama masikio, kama nini, kama nini, ni imani.
Amen.
Sasa halo imani, hayo imani hilo sasa lenyewe ndo litakufanya wewe uone mambo ya kiroho.
Amen.
Imani ni tofauti na maono. Imani ni tofauti na karama.
Amen.
Imani ni tofauti na huduma.
Amen.
Imani ni mbegu fulani ambayo Mungu aliweka ndani ya mwanadamu ili awe na mawasiliano na yeye.
Amen.
Hata kama haoti ndoto, hata kama haoni maono, hata kama hafanyi nini, hata maadamu tu yuko na imani. Unajua Yohana Mbatizaji?
Ndio.
Ushasikia kwenye Biblia kwamba Yohana Mbatizaji alifanya muujiza wowote? Hapana. Yohana Mbatizaji hakufanya muujiza hata mmoja ndani ya Biblia.
Hata mmoja.
Yohana Mbatizaji yeye kazi aliyofanya ni kubatiza tu pale watu pale kwenye mto wa Yordani na kuambia watu, tazameni mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi ya ulimwengu.
Amen.
Lakini Yesu alikuja akasema hivi, katika wanadamu wote waliozaliwa na mwanamke, hakuna aliye mkuu kama Yohana Mbatizaji. Na hakufanya muujiza hata huyu.
Hata mmoja.
Nini ambacho kilimpandisha Yohana Mbatizaji? Imani.
Imani.
Sasa ukishuka sasa hapa, sikiliza hapa. Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu. Huu ulimwengu tunaoishi. Ina maana unaona sasa kama imani ni kubwa, imani ni kubwa kuliko huu ulimwengu. Sababu huu ulimwengu wote uliumbwa kwa imani. Hii dunia yote tunayokaa ndani iliumbwa kwa imani, kwa neno la Mungu. Na sisi tunafahamu pia kwamba hii ulimwengu uliumbwa kwa neno, kwa imani.
Amen.
Ina maana imani ni kitu kikubwa sana kuliko hata hizi zote dunia bilioni. Hivi unapata picha kidogo?
Napata picha.
Ina maana imani ndio hisi kuu ambayo sasa Mungu aliweka ndani ya roho ya mwanadamu ili iwe na ili huyu mtu awe na mawasiliano na Mungu.
Amen.
Kwa hiyo mtu ambaye hana imani hana mawasiliano na Mungu.
Amen.
Usipokuwa na imani huwezi kumpendeza Mungu.
Amen.
Na hilo imani lazima liwe ndani yako. Unaona sasa imani kuwa ndio hisi kuu.
Ndio.
La foi c'est le super sens. Kitu kingine na imani ni hivi. Imani halidanganyiki.
Amen.
Imani halishakii.
Amen.
Imani halione hofu. Imani halina maswali maswali.
Amen.
Hivi wewe ulipoona hii ndimu, uko na maswali maswali?
Hakuna.
Sema, hii ni ndimu, ni ndimu ndimu, ni pera, ni una maswali?
Hakuna hata swali.
Huna maswali kwa sababu una uhakika na ndimu ambayo umeona.
Ndio.
Ukichukua hii unaweka na ni kali wapi? Hivi mimi kwani naweza kuwa niseme eti hii ni pera?
Hapana.
Hii yenyewe niko na hisi hivi ni pera hii.
Amen.
Bo, akija mtu huko sasa anaanza kuniconvince eti hiyo ambayo umekula hapo ni pera, nitamkubali kweli?
Hapana. Huwezi kumkubali.
Nitamwambia, bwana, mbona unaongea kama kichaa? Hii sio pera hii. Hii ni ndimu. Nimeweka kwenye hisi yangu ya kuonja.
Amen.
Na nimesikia ni ndimu, wewe unaniambia ni pera. Si ndio ule mtu kama vile ni kichaa.
Tamwona
Ni kama vile mtu aje akwambie kwamba eti Yesu sio Mungu. Wewe utamuona kama vile kichaa.
Sasa vile kichaa.
Wewe kwa imani lako, wewe imani lako linakwambia Yesu ni Mungu.
Ni Mungu.
Alafu una uhakika na hilo, haushakii. Kama vile ulivyo na uhakika hii ni ndimu, una uhakika Yesu ni Mungu.
Ndio.
Alafu mtu aje akwambia kwamba Yesu sio Mungu. Sasa mtu aje akwambia kwamba hii sio ndimu. Unaelewa imani ni nini?
Naelewa.
Sasa huo uhakika wa hayo mambo yasiyoonekana.
Amen.
Hizi zingine hisia zote zinaweza zikadanganya. Lakini imani halidanganywi.
Amen.
Imani alifanya nini?
Alidanganya.
Halidanganyi. Ukiwa na imani yote yawezekana. Wewe unaomba tu kitu kimoja, uamini tu.
Uamini basi.
Ukiwa na imani hata gari unanunua. Ukiwa na imani unajenga manyumba.
Amen.
Ukiwa na imani unaenda mbinguni. Ukiwa na imani unaokolewa. Ukiwa na imani unasamehewa dhambi.
Amen.
Yaani kwanza ufanye nini? Uamini. Unajua hata kama uende kuomba Mungu msamaha kama huna imani huwezi samehewa.
Mm.
Hey, ina maana baada ya kuomba msamaha lazima uamini kwamba umesamehewa.
Amen.
So usipoamini kwamba umesamehewa baada ya kuomba msamaha hutosamehewa. Sababu msamaha pia unafanyika kwa imani.
Kwa imani.
Hivyo unapata vizuri.
Mm.
So na imani haliyumbiyumbi. Ndio hapo sasa unapaswa kujiuliza, je, una imani au una imani? Sababu imani halioni shaka. Hivi gisi umeona hapa wewe.
Mm.
Umeona shaka?
Hapana.
So unasema hii ni ndimu, naiona ni ndimu, hakuna cha shaka, ni ndimu.
Mm.
Imani nalo hivyo hivyo.
Amen.
Sasa imani lina uhakika mkubwa sana kuliko hizi hisia tano.
Mm. Mm.
Yaani hizi hisia zote zinaona vitu, zinaona mambo.
Mm. Amen.
Ukitaka kuona malaika utawaona kwa imani.
Mm.
Sababu imani pia liko tena na hizo hisia zote tano.
Mm.
Hey, ndani ya imani kuna macho, ndani ya imani kuna masikio, ndani ya imani tena vyote vipo tena vya kiroho.
Amen.
Ila hivyo vyote vinawekwa ndani tena ya kitu kinaitwa imani.
Mm.
Sababu imani ni package kubwa ambayo ina department nyingi mle ndani.
Amen. Mm.
Sijui kama huko unanielewa vizuri.
Naelewa.
Sasa hilo imani lako wewe sasa linajengwa kwenye nini? Kwenye neno.
Kwenye neno. Amen.
Kwa hiyo yote yaliyoandikwa katika hili neno kwako wewe ni kweli na ni amina.
Amen.
Na lolote lililo kinyume ya neno kwako ni mavi na ni uongo.
Amen.
Are you hearing me?
Mm.
Sasa hili neno ndo limesema kwa kupigwa kwake sisi tumefanya nini? Tumepona. Kwa kupigwa kwake tumefanya nini?
Tumepona.
Tumepona. Sasa kwa mfano wewe ni mgonjwa.
Amen. Mm.
Wewe huoni tena ugonjwa wako unaokusumbua.
Mm.
Unachoona sasa wewe katika imani lako ni nini? Ni neno.
Ni neno. Mm.
So hutatazama tena hapa kuna uma, hutatazama tena nina pressure.
Mm. Mm.
Wewe huoni vile tena.
Mm.
Wewe sasa unaona nini? Neno
Amen.
linasema kwa kupigwa kwake sisi tumefanya nini?
Tumepona.
Na unaamini hakika mimi nimefanya nini?
Nimepona.
Nimepona. Kwa sababu neno linaniambia nimefanya nini? Nimepona.
Nimepona. Amen.
Na hata usipopona dakika ile ile, lakini umeshapona.
Mm.
So kinachobaki tu ni ule uponyaji sasa udhihirike katika mwili wako.
Ah. Amen.
Sijui kama unanielewa vizuri.
Naelewa kabisa.
Nimekupa mfano, nilikupa ule mfano wa ndugu Branham na ule mtu aliyekuwa anabebwa kwa kiti cha walemavu na mke wake.
Unipatia kayo wiki iliyopita.
Nilikupa pia ule mfano wa ule mtu aliye kipofu.
Hofu ndio.
Ulisikia pia ule mfano eh?
Nisikia ule mfano.
Nimekupa pia ule mfano wa kale kitu kalikuwa kanatembea.
Kale ushanipatia ile mfano. Mm.
Sasa sikiliza mfano mwingine.
Mm.
Hapo hapo tu kwenye imani.
Amen.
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 Huu mfano ni mfano wa ndugu mmoja hivi, wa dada, wa ndugu, watu wengi.
Mm. Amen.
Sema simu ya mke wangu imeenda mbali, tungesoma.
Mm.
Wanapoenda watu wengi hawaelewi imani ni nini. Wanapoenda kwenye mstari wa maombi,
Mm.
wao wanafikiri ile kutetemeka,
Mm.
Kuka barakita Bwana haleluya kibarakita tika barakita.
Mm.
Anafikiri ile ndo imani.
Mm.
Hivi wewe kwa kuona hii na kukubali hii ni ndimu, ilibidi mpaka unene kwa lugha?
Mm. Hapana.
Yani it's very simple.
Mm.
Yani sijui watu tueleze lugha gani ili waelewe imani vizuri.
Mm.
Ni hisia, ni hisia ya kiroho.
Amen.
You just believe.
Mm.
So ukiwa na imani, kila kitu ambacho ni neno,
Amen.
wewe Mungu akikwambia toka, unatoka.
Mm.
Huna maswali mengi.
Mm.
So nakumbuka baba yetu Ibrahim
Oui.
alikuwa na maswali mengi.
Hapana.
Mungu alimwambia tu toka na mke wako nje, na akatoka.
Mm.
Kwa nini? Kwa sababu ya imani iliyokuwa ndani yake.
Mm.
So hii imani ndo isi kubwa.
Amen.
Ulimwengu wa kiroho ni mkubwa.
Na imani yenyewe ni hisi kubwa, sababu inaona mambo katika ulimwengu wa kiroho. Kama vile jinsi ulivyoonja ndimu hapa na ukakubali hii ni ndimu. Imani pia linaona mambo katika ulimwengu wa kiroho na kuyakubali na kuyaamini.
Amen.
Na wala haina mashaka. Mimi hapa hivi sina mashaka kwamba je, nitanyakuliwa, je, sitanyakuliwa. Mimi ninaamini 100%. Kama kutanyakuliwa mtu mmoja, yani ni mimi.
Amen.
Kama kutanyakuliwa wawili, mimi nimo ndani.
Amen.
Kama kutanyakuliwa watatu, mimi nimo ndani. Wala sishakii, wala sisemi eti yawezekana naweza nisikuje kunyakuliwa hapa. Wala sisemi eti yawezekana nije kuanguka hapa nikuje kukosa mbingu. Mimi sina hayo mawazo. Mimi ninaamini nitanyakuliwa, shetani akubali, aitike, vipande vishuke, nitanyakuliwa kwa vyovyote vile. Yaani siyumbi yumbi, sina shaka. Na ninatulia hapo. Kisha sema, ina maana sasa wewe waga ukosei. Yawezekana nikosei. Yawezekana nikasirike. Si mimi niko mwanadamu. Ila kukasirika haimaanishi kwamba sitanyakuliwa. Ndio si. Kwa hiyo niko tranquille, niko posé.
Amen.
Sina papara, sina shida. Hivyo unanipata vizuri?
Ndio.
Unitukane, usinitukane, uniseme, uniseme, I don't care. Mimi niko hapa, ninaamini hii ni ndimu.
Ni ndimu.
Wewe ukatai, ukubali, mimi najua hii ni ndimu, ninaiona, ninaigusa, nimeionja, ni ndimu.
Amen.
So huwezi nidanganya tena kuniambia kwamba hii sio ndimu. Siwezi kukukubali bwana.
Kabisa.
Hii ni ndimu, mimi naiona ni ndimu, niambie kwamba sio ndimu. Yesu alikufa kwa ajili yangu. Unataka kuniambia kwamba hakufa kwa ajili yangu?
Alikufa kwa ajili yangu.
Alikufa kwa ajili yangu. Alinifia mimi. So I'm there, niko tranquille, niko posé, najua Yesu alinifia. Ukatae, ukubali, Yesu alinifia, full stop. Mimi naamini nimeokolewa na Yesu.
Amen.
Wewe ukatae, ukubali, mimi naamini Yesu aliniokoa na mimi ni mtoto wake.
Amen.
Sina shaka, imani langu linaona hivyo. Amen.
Amen.
Umepata picha sasa kwa haya maelezo ya pili, imani kwamba ni hisi kuu.
Nimepata Siku.
Kwa hiyo tofauti ya hizi hisi tano, kuna hisi ya sita, le sixième sens.
Amen.
Ndio hiyo hisi ya sita inaitwa imani.
Imani.
Kwa hiyo imani inaitwa hisi ya sita au hisi kuu.
Amen.
Imani ndo macho ya kiroho. Imani ndo masikio ya kiroho.
Amen.
Imani ndo kinywa cha kiroho.
Amen.
Imani ndo kila kitu cha kiroho.
Amen.
Sasa hivi jinsi tulivyo na imani sisi kama Wakristo, eh? Watu wa ulimwengu wa giza pia na wao pia wana imani lao.
Amen.
So na kwa ulimwengu wa giza pia nao usipokuwa na imani huwezi fanya chochote. Kama vile na sisi pia katika ulimwengu wa Kikristo huwezi kuwa kama huna imani huwezi fanya chochote.
Amen.
Sasa tofauti ni kwamba sisi imani letu linasimamia kwenye neno la Mungu. Wao imani lao linasimamia kwenye neno la shetani. Lakini ukiwa na imani katika ulimwengu wa Kikristo unafanya mambo makubwa. Na wao pia ukiwa na imani katika ulimwengu wa Kikristo pia unafanya mambo makubwa. Ila lile ni imani la uongo, hili ndio imani la kweli.
La kweli.
Ile ni imani feki. Lakini pamoja na lile imani feki unaweza ukafanya mambo. Na hili imani original pia pamoja na hili unafanya mambo mazito.
Amen.
Mambo ya ajabu sana. Kwa imani tu.
Kwa imani.
Unaweza ukawe hata huna Roho Mtakatifu, lakini kama una tu imani utafanya mambo makubwa.
Amen.
Sababu kuna utofauti kati ya Roho Mtakatifu na imani. Imani lile la ngazi ya juu tena ndio linaitwa Roho Mtakatifu.
Amen.
Umepata picha? Hiyo ndiyo imani. Uliza swali sasa.
Niulize swali. Sa vile niko na abudu Mungu.
Unaabudu Mungu. Okay.
Wewe ndio ule jana leo hata milele. Hakuna mwingine kama wewe. Sasa pale nitaamini yae pale. Nitaamini kuhusu yeye ndio jana leo hata milele.
Yes. Ni neno. Wewe unaamini Yesu Kristo ni yeye yule jana leo hata milele.
Juu imani ni kuamini nisha napata kitu.
Yes.
Wakati sijakiona, lakini nakiamini, naamini ya kwamba
niko nacho tayari. Kwa hiyo ule Yesu aliyekuwa jana ndio huyu uko naye tayari.
Okay.
So unaona Yesu Kristo alivyokuwa jana.
Ndo yule yule leo, na wewe uko naye. Ana nguvu zile zile, ana uwezo ule ule, ana mamlaka yale yale, ana ushindi ule ule, anatenda kazi zile zile ndani yako wewe. Na kesho pia atakuwa Yesu ule ule.
Amen.
Unaona vizuri hapo eh? Kwa hiyo Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata
milele.
Kwa hiyo unaamini Yesu Kristo ni yule yule leo. Yule aliyekuwa jana yule. Yule ambaye alitembea na kina Petro, yule ambaye alitembea na kina Yohana na kina Mathayo na kina Yuda, yule yule Yesu aliyefufua Lazaro yule. Yule yule Yesu aliyeponya viwete. Yule Yesu ambaye yule mama akagusa pindo la vazi lake msiba wake wa damu ukaisha. Yule Yesu aliyekwenda kwenye kisiba cha Bethsaida akaponya watu.
Amen.
Yule Yesu aliyeponya ule kiwete wa miaka, ule mgonjwa wa miaka 38. Yule Yesu yule yule aliyegeuza maji kuwa divai. Yule yule Yesu ambaye aligeuza akafanya mikate mitano na samaki wawili kula watu zaidi ya 5,000.
Amen.
Yule yule Yesu aliyeshinda mauti msalabani.
Amen.
Yule yule Yesu aliyepigwa na watu. Baadaye akasema Baba wasamehe hawajui walitendalo.
Amen.
Yule yule Yesu aliyefufuka.
Amen.
Yule yule Yesu aliyepaa kwenda mbinguni.
Amen.
Na nguvu zile zile. Na upendo ule ule.
Amen.
Yule yule Yesu aliyependa hata wakati wa shida. Yule yule Yesu aliyebariki waliomlaani.
Amen.
Yule yule ndo ambaye uko naye leo.
Amen.
Kwa hiyo Yesu wa leo tutamuona kupitia wewe.
Amen.
Watu hawataona ule tena. Leo Yesu havai tena ile kanzu. Leo Yesu ni wewe na hiyo shati yako.
Amen.
Kwa hiyo tukuone wewe, tuone Yesu. Tuone tabia zilizokuwa ndani ya Yesu.
Amen.
Watu wanione mimi na waone Yesu.
Amen.
Si wanamsoma kwenye maandiko?
Ndiyo.
Wanamsoma kwenye Biblia?
Ndiyo.
Wanione sasa mimi Na wasome haya maandiko, mimi niwe identifie kwa haya maandiko.
Amen.
Yaani mimi niwe kama ule Yesu wa zamani.
Amen.
Niongee kama Yesu. Nitembee kama Yesu.
Amen.
Nihubiri kama Yesu.
Amen.
Nionye watu kama Yesu.
Amen.
Nipende watu kama Yesu.
Amen.
Niwe mvumilivu kama Yesu.
Amen.
Niwe na nguvu kama Yesu.
Amen.
Kwa hiyo mimi hapa na wewe hapo ndo Yesu wa leo.
Amen.
Kwa hiyo Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo, yaani wewe na hata milele. Uombee wagonjwa, wagonjwa wapone kama yeye, kama Yesu.
Amen.
Ufanye miujiza kama yeye, Ufufue wafu kama yeye,
Kama Yesu. Kama Yesu. Amen.
Tabia zilizokuwa ndani ya Yesu ziwe ndani ya
Ndani yako.
Hivyo unapata picha?
Ndio.
So unapaswa sasa uamini hivyo kwamba hivyo ndivyo ulivyo wewe.
Amen.
Je, unaamini?
Ndio.
Ah, voilà. Haleluya. Kwa hiyo umepata picha sasa, imani ni nini?
Ndio.
Uliza swali lingine.
Hapo kuna swali kabisa.
Hakuna swali eh? Umeridhika?
Umeridhika.
Okay, asante. Nafurahi pia kusikia kwamba umeridhika na umeelewa imani ni nini. Na ukishaelewa imani ni nini na ukishakuwa na hilo imani, ndugu yangu, utafanya mambo ya ajabu sana.
Amen.
Siku moja Yesu alikuwa na wanafunzi wake. Akaona mti fulani, akataka apate matunda kwa ule mti. Akaangalia akakuta kwenye ule mti hakuna matunda.
Amen.
Yesu akalaani ule mti. Kesho yake wakati wanarudi na wanafunzi wake, wanafunzi wake wakakuta ule mti umekauka.
Amen.
Wanafunzi wake wakauliza Yesu, mzee, mbona hii mti inakauka?
Amen.
Vile gisi uliulaani tu jana sababu hakukupa matunda umekauka. Yesu akamwambia ndio.
Amen.
Da! Yesu akamwambia hivi, mkiwa na imani ndogo kama mbegu ya haradali. Sikiliza vizuri eh? Mkiwa na imani ndogo kama mbegu ya Haradali, utaambia ule mlima ng'oka na utupwe baharini na utaenda baharini.
Amen. Ya haradali. Inamaanisha sisi hatuna hata chembe ya imani.
Sasa sikiliza vizuri. Mimi nilikuwa Tanzania, Dar es Salaam.
Amen.
Tulikuwa kwenye mkawa mmoja kama fork, kama mgahawa fulani hivi. Tuko tunakula ku restaurant. Pasta mmoja akaniambia, "Pasta, unajua haradali?" Nikasema sijui. Akaniambia, "Huu hapa ndo mti wa haradali."
Amen.
Ah, huu ndo mti wa haradali. Hey. Akachukua kamoja kambegu ka haradali, Tukakapasua pum.
Kamoja kambegu.
Mule ndani sasa ndo muko tule tumbegu twa haradali ambako Yesu alisema Ni tudogo.
Toke ni kadogo.
Unaona hii mbegu ya ndimu, labda ugabule hii mara 100, ndo utapata kambegu ka haradali.
Amen.
Ni kadogo. Kwanza kama una matatizo ya macho huwezi kukaona. Mbegu ya haradali ni ndogo, kapunje ni kadogo sana. Kwa sasa Yesu akasema hivi sasa, ukiwa na imani ndogo kama ako
Kama ako kambegu.
Kwa hiyo ukiwa na imani ndogo kama ako kapunje kara, utaambia ule mlima ng'oka. Hapana dhambi. Wahubiri wa leo kwa sababu ya kukosa imani wanaanza sema eti ule mlima ni dhambi. Ule sio dhambi, ni mlima kabisa, physical mountain.
Amen.
Yesu wakati anasema yale mambo alikuwa mbele ya Montagne des Oliviers, mlima wa Mizeituni, na akashotea wanafunzi wake kidole mlima. Watu wanasema yo, unaona hapo mlima inamaanisha dhambi. Oh, bongo yako, mlima imaanishi dhambi.
Amen.
Mlima pale ilimaanisha mlima kabisa. Kwa hiyo Yesu akasema ukiwa na imani ndogo utaambia ule mlima Montagne des Oliviers, we Montagne des Oliviers, ng'oka pale, jitupe mulake Tanganyika. Imani
Kadogo.
Sasa wewe una imani kiasi gani? Je, una imani?
Ndio. Amen. Naweza nikaswali swali. Naweza nikauliza kuhusu kuo fasi ulisema Yesu ako na duka. Ile duka nyamneni kwa kila kitu.
Ndio.
Kwa hiyo inalingana na pesa zako.
Ndio.
Kipesa ndo imani.
Ndio.
Donc inalingana imani nayo tutailinganisha sawa sawa juu pesa kuna waka kuna 10,000. Ya, uko na 10,000 utapata ya
Imani nayo ni hivyo hivyo, iko viwango. Watu wote hawana imani sawa sawa.
Sasa utakuwa na imani ya juu vipi sasa?
Aha, utakuwa na imani ya juu kadiri gisi unavyoamini hili neno. Kadiri gisi usivyoshakia hili neno.
Amen.
Unapata vizuri hapo? Sasa wakati unaamini hili neno lote, sasa kuna viwango vya kuliamini mle ndani. Unapata vizuri hapo eh? Unaamini ya kwamba Yesu alisema mmoja wenu akiumwa awekwe mikono juu ya wazee, wazee wakimwombea atapata afya.
Amen.
You just believe that. Huhitaji maelezo mengi. Kwa hiyo mgonjwa anakuja, mzee, niwekee mkono na mimi nitapona.
Amen.
Unamwombea tu, pona kwa jina la Yesu, na anapona pale pale. So it doesn't need too much explanation. You just believe. Sababu tunatembea kwa imani. Tunaishi kwa hii.
Kwa imani.
Hivi mimi naamini leo tutakula.
Ndio.
Tutakula.
Amen.
Hata kama hawajapiga pale tutakula.
Ndio.
Hata kama hawajawasha moto kwenye jiko, mimi naamini tutakula.
Tutakula.
Na hivi kisi ninaamini tutakula, tutakula tu.
Amen.
Hata kama sina pesa, tutakula.
Amen.
Sababu mimi naamini leo tutakula.
Tutakula.
Sasa hii imani yangu italeta chakula.
Amen.
Hivi unapata, unanielewa vizuri?
Ndio.
Hii ndugu Branham alikuwa mahali akaambia watu hivi. Si mnaona gisi niko hapa? Yeye alikuwa anazoea kutembea na kanefu. So unajua kanefu?
Kanefu.
Kale kakisu kamoja kakizungu na kakunja kunja hivi. Unatoa kakisu, unatoa kakijiko, unatoa kakanya, tena unavufunga funga. Wale watu wa kuwinda nyama nini ndege porini wanazoea kutembea na bule. Buma kanefu.
Amen.
Uisha kaona tunaita kale kanefu. Ni kakitu kamoja hivi unaweza kakunja kote kanakuwa kama kafurushi fulani. Me ukikafungula ndani mnatoka kakisu, mnatoka kakanya, mnatoka kakijiko, mnatoka tena unavufunga. Hili ndio inaitwa kanefu. Sasa mimi pia napendaka kutembea tembea na kale sababu unaweza ukapata kachungwa unakula nini. Sasa ndugu Branham na yeye alikuwa anatembea na kale kakanefu.
Amen.
Sasa wakati mmoja akaenda anatembea akakasaulika. Sasa akaambia watu hivi. Unafuata vizuri eh? Nilisaulika kanefu yangu kunyumba.
Amen.
Lakini kwa imani Ninaamini iko ndani ya mfuko wangu. Wakamwambia Sasa wewe ulisaulika kunyumba, akasema imani litaenda ikamata na litaileta hapa na litaiweka ndani ya mfuko, sababu tayari mimi nimeshaamini iko ndani ya mfuko.
Amen.
Hata kama nilisaulika nyumbani na ninajua na akili zangu kabisa kwamba nilisaulika nyumbani.
Amen.
Na akili zangu zinaniconfirm kwamba ulisaulika kanefu nyumbani.
Amen.
Lakini imani langu mimi linakataa kwamba nilisaulika nyumbani. Na imani ni kubwa kuliko akili.
Amen.
Kwa hiyo sasa imani litaenda nyumbani, linachukua kanefu, linaniletea kanefu hapa.
Amen.
Na watu wakagusa kabisa kweli hana kanefu. Akasema itakuja tu, twende tunatembea. Baada ya kutembea kidogo wakumgusa kukuta ashakuwa na kanefu.
Amen.
Akaambia watu ya kwamba imani ilienda kuikamata ikairudisha. Unaona nguvu ya imani?
Imani.
Imani inaumba. C'est la foi qui crée.
Amen.
Imani ndio inafungua mtu macho ya kiroho.
Kabisa.
Imani ndio inajenga. Unaona nyumba tuko ndani? Hii nyumba imejengwa kwa imani. Mimi nina kazi nyingine zaidi ya kuhubiri? Sina. Si kila siku naona kanisani nahubiri. Kila siku nahubiri. Kila siku nahubiri. Sasa pale kanisani kwetu kuko pesa za mchungaji kujenga hivi?
Hakuna.
Lakini ona, unajua imejengwa aje?
Kwa imani.
Imani. Mimi ninaamini nitajenga. Na nikajenga. Na hii isi inamalizika, nitajenga ingine tena.
Amen.
Hivi mimi nimeshajiaminisha kwamba nitajenga nyumba tatu za ghorofa na ya mwisho nitajenga nyumba ya ghorofa tatu.
Amen.
Mimi naamini hivyo nitajenga. Yaani wewe hata ukatae wewe, mimi nitajenga hiyo.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu I believe that. Ninaamini hilo, na imani lazima litaenda litaleta tofali, imani litaenda litaleta mabati, imani litaenda litaleta wafundi, imani litaenda litaleta pesa, imani litamaliza kila kitu na itaisha. Shetani akubali akatai, itaisha kwa sababu mimi ndo naamini.
Ndiyo.
Sababu ni kama vile unaenda dukani na ni pesa zangu. Kuna mtu atanizuia nisinunue?
Hakuna.
Na mimi nina pesa zangu. So unaona uzito wa imani. Unaona ukubwa wa imani.
Naona kubwa kabisa.
Mimi naamini malaika wako hapa.
Ndiyo.
Yaani naamini hilo, wala sina haja ya mtu aje anieleze, wala sina haja ya mtu afanye kile. Mimi naamini, niwaone, nisiwaone, naamini wako hapa, ninawaona kiimani wako hapa. Full stop.
Amen.
So I don't need anyone to come, oh, I want to open your spiritual eyes. I don't need you to open them. Me, I believe it.
Amen.
Sababu imani ni zaidi ya macho.
Amen.
Oh.